Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Hii leo Best TV tunaangaza vita ya Majimaji, yani Majimaji War. Hii ni vita iliyo maarufu sana nchini Tanzania. Ni vita ambayo hata kwenye mitaala ya elimu iliwekwa kwa ngazi ya primary, kwa maana ya elimu ya awali, lakini pia kwa ngazi ya sekondari. Leo Best TV tunakusimulia sababu ya vita vya Majimaji, kwa nini vita hii ilitokea. Bas, ungana nami msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa. Vita hivyo vilishirikisha baadhi ya makabila ya kusini mwa Tanzania ya leo dhidi ya sera ya Kijerumani iliyoundwa kwa nguvu kuwalazimisha watu wa Tanganyika kulima zao la pamba tu. Vita hivyo vilidumu kuanzia mwaka 1905 hadi mwaka 1907, yani vilidumu ndani ya miaka miwili tu. Chanzo kikubwa cha vita hii ni kwamba wanajamii walichoka kunyanyaswa na wakoloni. Baadhi ya manyanyaso hayo, wakoloni waliwataka wanajamii kulima mazao ya kibiashara na walikataza kulima mazao ya chakula. Hatari hii. Kwa mantiki hiyo, wanajamii walilima mazao ya biashara na kuacha kulima mazao ya chakula kwa lengo la kuwanufaisha wakoloni, huku wao wakipata njaa kwa sababu ya kutolima mazao ya chakula kwa ajili ya kuwapatia chakula, na huku adhabu kali ikitolewa kwa wale watakaopinga masharti ya wakoloni, yani kwa mtu yoyote atakayelima mazao ya chakula, bas adhabu kali itatolewa dhidi yake. Hatari hii. Kwa sababu hiyo, wananchi walilazimika kufanya kazi huku wakilipwa mshahara mdogo, yani payment of low wages. Watu walipokea mishahara midogo kweli kweli ukilinganisha na kazi walizokuwa wanazifanya. Lakini pia wakati mwingine hawakulipwa kabisa, yani unafanya kazi bila malipo. Watu ambao hawakulazimika kufanya kazi ni watoto wadogo na wazee. Kwa wale vijana wenye nguvu walifanyishwa kazi ngumu, lakini kwa upande wa wasichana na mama wajawazito walifanya kazi za ndani, yani kusafisha nyumba, kupika, kuangalia watoto wa wakoloni, lakini pia kusafisha mazingira yote ya nyumba za wakoloni. Moja ya changamoto walizozipata kwa upande wa vijana wa kiume ni kudhalilishwa kwa kupigwa mijeledi wakiwa uchi wa mnyama mbele ya wanawake wao, yani familia zao. Ni kama wewe upigwe mbele ya familia yako ukiwa uchi wa mnyama. Ni udhalilishaji wa hali ya juu. Lakini pia walitozwa pesa kubwa ukilinganisha na mishahara wanayopata ni kidogo mno. Yani unafanya kazi kutwa nzima unalipwa shilingi 1000, lakini wao wanakutoza 1500. Yani ni sawa na kufanya kazi bure tu. Hizo ndizo baadhi ya changamoto walizozipata wanajamii wakati ule. Hivyo basi waliamua kukataa manyanyaso na masumbuko dhidi ya wakoloni. Tunaona kwamba wahusika wakuu ni mtemi wa wanajamii Kinjekitile Ngwale na watemi wa Kijerumani. Mtemi huyu wa kabila la Wangindo aliamini kwamba maji ndiyo silaha ya kipekee ambayo ingetumika kuwashinda wakoloni. Hata akawaambia wananchi wake ya kwamba wakoloni wakirusha silaha zao waseme maji, na madai ya kwamba silaha zitabadilika na kuwa maji. Ni kama kamari hivi, wacha tuone.
Wanajamii wake waliamini na kusikiliza. Hivyo basi, vita ilipoanza, wakoloni walipoanza kuwashambulia wanajamii, nao wanajamii walikuwa wanasema maji pindi risasi itakapolia. Kila jinsi walivyozidi kusema maji, ndivyo jinsi walivyozidi kushambuliwa na jeshi la askari wa Kijerumani. Madhara makubwa waliyapata wanajamii kwa sababu kadri walivyozidi kushambuliwa walizidi kupoteza maisha. Hivyo basi, idadi ya nguvu kazi ya jamii ilipungua kwa kiwango kikubwa dhidi ya vita hiyo. Risasi ikifyatuliwa, mtu anasema maji, na risasi inamuingia ndani ya mwili wake na kupoteza maisha hapo hapo. Hiyo ndio ilikuwa vita ya Majimaji. Lakini chanzo kikuu ni wanajamii walishindwa kuvumilia manyanyaso na mateso ambayo waliokuwa wakipewa na Wajerumani. Hivyo wakaamua kupambana nao kuweza kujinusuru na kuweza kutafuta uhuru wao. Na kufikia hapo, Best TV tunaweka nukta. Ni mimi msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.